Daraja la Uzalendo limeshafuzu. Yaani unaacha usingizi, unaacha godoro, unakuja kupokea vijana ambao wamepambania nchi hii, wameweka ramani katika nchi hii katika sehemu kubwa sana kuliko timu yoyote. Kwa kistahili ambao wanastahili wachezaji, viongozi ambao wanaambatana na timu wa msafara wanahitaji paredi la heshima. Hii inaitwa water salute. Yaani ndo hapa na vizia hapa, nataka niangalie ndege ile je inapigwa water salute ambayo ni heshima ya kubwa katika nchi hiyo. Inapigwa vitu watu wachache tu, yani walipigwa Young African baada ya kushuka kutoka Algeria, baada ya kucheza finali tukapigwa water salute. Na hii hapa national team kwa sababu imefanya jambo kubwa kwenda Ivory Coast, wanastahili kupigwa water salute na heshima ya kipekee. Ni lazima Watanzania wote kwa umoja wetu, milioni 61 kwa sasa, kama wanaweza kukaa barabarani sehemu yoyote, hata kama kwa sababu najua TV kubwa hizi zinaonyesha live, watu waone, waonyeshe mikono juu, waseme asante Mungu kwa kutupa kibali, asante Mungu kwa kutusaidia national team kwenda Ivory Coast. Mataifa mengi sana yalitamani, yalipenda, walikuwa wana kila sababu ya kwenda kule, lakini Mungu ameamua tu kuchagua taifa teule la Tanzania kwenda katika AFCON. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza, mara ya kwanza mwaka 1980 ya kina Peter Tino nilishuhudia kwa macho yangu, nyinyi mkoa wadogo hamjazaliwa, si ndio? Umeelewa? Na mara ya mwisho 2019 ya kina Mbwana Samatta nashuhudia tena kwa macho yangu, na hii ya tatu nashuhudia katika macho yangu kaka. Yani mimi ni mtu wa kipekee ambaye na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushuhudia national team ndani ya miaka 3 wanaenda AFCON, nashuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Sasa sina cha kumlipa Mwenyezi Mungu, lakini namwambia tu Mungu endelea kunipa kibali, Mungu endelea kunipa na uwezo, niendelee kuna mambo makubwa ambayo anafanya. Lakini kwa mwisho ni lazima tumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Ametoa hamasa sana katika michezo. Mama ametoa milioni 500. Kuna mambo mengi sana kufanya katika nchi hii, lakini mama amesema nyie mmetangaza Afrika Mashariki, katika timu za Afrika Mashariki timu imeenda AFCON Tanzania peke yake. Amesema chukueni milioni 500, hii ni kama zawadi hii kwa ajili ya heshima nyie wanajeshi ambao mmepigania hivyo. Sasa mama anatoa hizo milioni 500 kuwapa vijana, mama atoa 500 kuwapa national team. Sio kazi ndogo, yani rais wa nchi anatoa pesa kwa ajili ya kuwapa bwana nyie vijana, hii ni asante kwa kunilindia nchi yangu, asante kwa kutangazia nchi yangu, asante kwa kufanya kazi kubwa. Dr. Mama Samia tunamshukuru katika hilo, na mimi namjia Mama Samia, nyie waandishi wote kwa ujumla wenu, inapofika Januari 2024 tutavoenda Ivory Coast, nyie waandishi, mama dege lake, mama na madege karibia saba, yale saba makubwa yale, tutaenda Ivory Coast.
Bombardier yeye anaitwa.
Umeelewa sio? Bombardier, yani tutaenda Ivory Coast wote ndugu zangu. Si unaelewa? Yaani nyie mama hawawezi kuwaacha kwa sababu kazi kubwa mnayofanya, mnatangaza national team, mnatangaza habari njema za mpira wa nchi hii. Mama hawezi, wewe sio mchambuzi wa mchongo, wewe sio mwandishi wa mchongo kuipondia national team. Si umeelewa? Yaani wewe hautumii mic yako kwa kuweka vitu vibaya vya national team, kwa wewe una kila sababu, una kila kitu, unatakiwa tuende wapi? Ivory Coast. Usipokuwepo, mimi kama waziri mkuu wa mashabiki na nyie waandishi wote nyie ni ndugu zangu, mko chini yangu mimi, mimi nitajisikia vibaya kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana.
Hapo hapo mwalimu, uliposema comment yako kwamba kuna watu sisi hatuisemei timu ya taifa vibaya. Baada ya mwalimu Adel Amrouche kuita kikosi cha timu ya taifa akakosekana Feisal Salum Abdallah, chambuzi nguri kabisa hapa Tanzania, Jemedari bin Saidi mwana wa Kazumari aliandika nakala ndefu sana, mwalimu kukurupuka kukipanga kukiita kikosi cha timu ya taifa. Comment yako kidogo, kwa sababu umesema wasemei vibaya timu ya taifa, lakini kuna watu wanaisemea.
Kwanza kwa kipekee ile tunaita anti-social, yani anti-social kwa Kiswahili fasaha ni mtu ambaye aendani na vitu vya kijamii ambayo anataka, yani yeye yuko ni against na mambo ya kijamii, na huyo ni always yuko hivyo.
Aendani na
Na bahati nzuri ni wakala wa wachezaji, yani huyo anafanya kazi hizi mbili, yani kazi ya kwanza, kazi yake kuu ni wakala wa wachezaji. Hii ya uchambuzi manake ni kama kichaka cha kujifichia ili wachezaji wake waitwe, yani anatumia maiki kukashifu timu fulani au national team ili mradi tu wachezaji wake hajaitwa. Wewe unafahamu sakata Feitoto yeye alikuwa katika asilimia gani, si ndio? Achana na hivyo, yeye ndio wakala kina Kapombe, sio kina Boko. Wewe unajua kitu kama hicho, si ndio? Na wachezaji wengine sawa. Kwa wachezaji wake wasipoitwa, ni lazima ataanza kupata hasira, kuanza kuandika vibaya. Sasa mtu huyu ana interest zake binafsi, lakini anatumia chombo au anatumia Chombo cha habari vibaya kwa ajili ya fanya kuandika vibaya timu ya taifa. Sasa hiyo ni dhambi. Yaani ni sawa sana Mungu amekupa maarifa, yale maarifa yako unatumia kuwakandamiza watu wengine. Hiyo ni dhambi kuliko dhambi zingine zozote. Yaani sisi watu milioni 61, watu sisi wote hatuna akili. Yeye peke yake ndio mwenye akili. Hiyo ni dhambi brother. Yaani ni dhambi kuliko dhambi. Huyu kocha national team analipwa tena mshahara mkubwa. Yaani serikali pamoja na TFF wameweka pesa kwa ajili ya kumlipa. Yaani huyu mtu ana maarifa huyu kocha. Kwa huyu Mike kocha nimemleta aje kutengenezea national team mwenye maarifa kuliko yeye. Yaani amesoma kuliko yeye na ana exposure kuliko yeye. Lakini yeye ndo anafanya anajua kuliko watu wengine wote. Sasa hizo dhambi kama hizo, maana yake mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa kushiriki katika hizo dhambi. Mimi ni mtu safi na mimi bahati nzuri mimi Mungu wangu nampenda na mimi ni Mkristo safi. Siwezi kuwa miongoni mwa watu kuona taifa langu mama kabisa ambaye nalipenda kuliko taifa lolote linachafuliwa na mtu mmoja, afu na mimi nikakaa kimya eti kwa sababu eti ni jemedari. Hapana, nitapaza sauti na nitasema kwa huyu ni mtu, ni wakala wa shetani. Yaani huyu ni maskini wa mafanikio. Yaani maskini wa mafanikio anaamua kutafuta utajiri kupitia mafanikio ya watu wengine. Sasa emjenga picha, anaweka picha yake wapi? Yaani hawezi kuamini hao national team wataitwa Ikulu na yeye anatamani aende Ikulu. Si unanielewa sijui. Yaani ni sawasawa unaichafua inapaka matope national team. Alafu na yeye anataka uwe sehemu ya keki ya kula national. Unaelewa sijui? Yaani mama akitoa dege na yeye anataka apande hilo dege. Sasa hiyo ni kitu hatari sana katika maisha. Yaani unajua binadamu angeweza kuwa kiumbe mvumilivu kuliko kiumbe chochote duniani kama angekosa tumbo au tumbo lingekaa nyuma. Lakini kwa sababu tumbo lake liko mbele, anawaza tumbo lake yeye kuliko kuwaza watu milioni 61 ambao wanaombea hii timu. Yeye anawaza tumbo lake yeye. Yaani anawaza yeye, mwenyewe mchezaji akipata pasenti, anawaza tumbo lake kuliko kuangalia matumbo ya watu milioni 61. Hiyo ni dhambi kubwa. Yaani hiyo dhambi Mungu hawezi kusamehe. Ndio maana sisi asilimia 99 wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeombea national team na tumefuzu. Yeye peke yake ndo ameombea mabaya na ndo yeye ameombea mabaya ambao baya lake Mungu amelikataa. Yaani yeye na shetani hana tofauti, kwa sababu shetani anapenda mambo mabaya, malaika anapenda mambo mazuri. Kwa malaika amekuwa na Watanzania katika kuiombea national team na tumefuzu. Yeye amekuwa wakala wa shetani na shetani yake Mungu amemkataa.